Nitumie fursa hii sasa na tunaelekea mwisho wa mwaka kuhamasisha wamiliki wa mabasi kwanza, madereva wao na wafanyakazi wao hasa mawakala. Tumekuwa na changamoto kubwa sana mwisho wa mwaka ya kupandisha nauli kiholela, na hapa nitoe tu karipio kwamba wasijaribu kufanya hivyo mwaka huu, na atakayefanya hivyo atakutana na mkono wa sheria na nitakuwa na mzaha kwenye hili. Lakini jingine, watengeneze magari yao hasa wamiliki, kwa sababu najua mahitaji yanakuwa ni makubwa sana tunapoelekea kwenye siku za Krismasi na mwaka mpya. Kwa hiyo wasije kathubutu kuingiza magari ambayo sio mazima barabarani, na hataruhusu. Lakini kwao wao ni fursa hii, watumie vizuri, wakijiandaa vizuri, manake wataweza kutumia fursa yao vizuri ya msimu ambao utakuwa na watu wengi ambao wanahitaji huduma ya usafiri. Sasa hivi magari yote tukao ambayo yako mikoani tumeyafunga vifaa vya kuratibu mwendo wa basi. Sasa hivi leo huu tunaingia mwaka wa 3 sasa hivi. Hatujakuwa na tukio yote kubwa mwisho wa mwaka toka tulipoanza kufunga vifaa hivi kwenye mabasi. Kwa hiyo bado mimi na imani kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo usalama na ushuru ambao tumekuwa nao kuanzia mwanzo wa mwaka utaendelea mpaka tunamaliza mwaka huu. Polisi wako barabarani wanafanya kazi yao vizuri, na tuna timu kubwa ya watu wa RSA wanahamasisha watu, wanahamasisha abiria watoe taarifa kwa vyombo vinavyohusika, kwa maana kutoa taarifa polisi, kutoa taarifa LATRA, na hatua zinachukuliwa. Kwa hiyo hapa ni swala ni kujipanga tu. Kimsingi nitoe shukrani kama kwa niaba ya taasisi ya kwa LATRA, kwa RSA, kwa sababu kwa kazi ambayo wanaifanya ni kazi kubwa sana ya kuhamasisha wananchi na abiria, wamiliki wa magari pamoja na madereva ili kuzingatia sheria za usalama barabarani. Na tumefanya kazi hii kwa muda mrefu sasa hivi, karibu miaka 5 au zaidi, na tumeweza kuona matokeo ni kwamba ni mazuri sana sasa hivi, kwamba watu wameanza kuelewa wajibu wao, awe ni abiria, awe ni dereva, wamiliki. Kwa hiyo tunaona mabadiliko, japo sio kwa kasi kubwa, lakini mabadiliko tunayaona. Kwa hiyo ni watie moyo kwanza wananchi wote ambao wako tayari kujiunga na hii taasisi ya RSA, kwa sababu ni taasisi unajua ni hiari mtu kujiunga, lakini pia ni fursa ya kuitumikia jamii kama wanaofanya wenzetu wa RSA.
Tunatoa elimu. Elimu gani? Elimu kuhusu usalama barabarani, kwa maana ya kwamba tunatoa elimu kwa abiria waweze kufunga mikanda wakiwa ndani ya vyombo vya moto, lakini pia watakaposhuka kwenye vyombo vya moto waweze kutumia kofia ngumu wakipanda pikipiki, lakini vile vile wakiwa ndani ya mabasi waweze kuwaambia madereva pale wanapoona wanaendeshwa kihatari hatari. Kwa mfano, dereva anayapita magari mengine kwa njia ambayo ni ya hatari, abiria aweze kumwambia dereva, hapana, hii inahatarisha usalama wetu. Au kama ana tatizo, labda amenyanyaswa, amekata tiketi, hajapewa siti au hajapewa tiketi, basi aweze kudai, lakini pia aweze kuripoti. Kwa nini tunafanya mambo yote haya? Tunafanya mambo yote haya kwa sababu askari wako wachache barabarani, kwa maana ya kwamba hawawezi kuwa katika kila sehemu. Ni sisi abiria ambao mwisho wa siku tukipata ajali tunapata madhara ya kuvunjika, ya ulemavu, ya vifo. Lakini vile vile kama kuna haki za msingi kama abiria tunazostahili kupata, ikiwa inatokea kwamba tunazikosa hizo haki, basi tuweze kuzidai na tuweze kuomba mamlaka za serikali ziweze kutusaidia. Na tunawaambia abiria kwamba ikiwa atapata tatizo lolote, ataeleza kwa kondakta au dereva na hatasikilizwa, aweze kutuma ujumbe au kupiga simu kwenye namba 0742 82 00 00, 0742 82 00 00. Hii ni namba ya Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, kituo cha mawasiliano. Akipiga popote nchini atapata mawasiliano na kikosi cha usalama barabarani na ataweza kusaidiwa. Lakini tunawaambia abiria umuhimu wa kuwa wana tiketi na wameingizwa kwenye orodha ya abiria wanaosafiri siku hiyo, kwa sababu ikitokea ajali basi ile tiketi au kuwemo kwenye orodha kunampa haki ya kulipwa fidia ya bima. Lakini leo hii kuna jambo la msingi pia ambalo limetuleta hapa Ubungo Bus Terminal. Kama taasisi ya Mabalozi wa Usalama Barabarani tumetembelewa na jumuiya ya muungano wa jumuiya za mashirika yasiyo ya kiserikali kutoka kule Pemba, Pemba Association of Civil Society Organization, kwa kifupi ni PACSO. Hawa PACSO wamekuja kujifunza kutoka kwetu Tanzania bara ni namna gani RSA Tanzania tunafanya kazi kwenye sekta nzima ya usalama barabarani au tunaendesha taasisi yetu.
Tumekuwa nao kutoka siku ya Alhamisi tukiwaeleza mambo mbalimbali, tukiwapa mafunzo siku ya Ijumaa, na leo tuko nao hapa Ubungo Bus Terminal wakiendelea kujifunza, wakiendelea nao kushiriki kwenye kampeni ya Abiria Paza Sauti. Lakini labda ni kwa nini tunaifanya kampeni ya Abiria Paza Sauti mwisho wa mwaka? Tumekuwa tukifanya siku zote, lakini mwisho wa mwaka tunaongeza mkazo kwa sababu ndipo wakati huu abiria wengi wanasafiri, hasa katika kituo cha mabasi cha Ubungo. Lakini huko barabarani kuna watu wengi wanaingia barabarani na magari kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tunawaasa madereva wetu hawa kuwa makini, kwa maana ya kwamba kuendesha ule udereva unaoitwa udereva wa kujihami, defensive driving. Katika kufanya defensive driving, ina maana hata yule dereva mwingine mzembe aliyeko barabarani unaweza kumkwepa na kuokoa maisha yako na ya wengine ambao umewapakia kwenye hilo gari. Tukumbuke kwamba ajali za barabarani ni janga kubwa, sio tu la kitaifa, lakini la kidunia. Duniani kote watu 1,350,000 wanafariki kwa ajali za barabarani kwa mwaka. Hii ni sawa na kusema kwamba katika kila sekunde 24 kuna mtu mmoja anafariki kwa ajali za barabarani. Hapa kwetu Tanzania tumefanikiwa sana kupiga vita kukabiliana na ajali. Mpaka sasa ajali zimepungua sana kiasi kwamba kwa mwaka huu mpaka kufikia mwezi Agosti tumekuwa na ajali 1096 peke yake. Lengo ni kuhakikisha kwamba ajali zinakuwa chini, na hatuangalii sana ajali, tunaangalia kwamba hata kama ajali zinatokea basi yale madhara kwa maana ya vifo na majeruhi waweze kupungua sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.